هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Wewe, hii ni part 4. Ni part 4. Kabla ya kusoma bismillah 21. Jamani, amani. Waislamu amani. Tusiwe chanzo cha sisi Waislamu kufanya, yani kuvuruga amani katika nchi yetu. Tusiwe chanzo. Amani imetajwa katika Uislamu. Ukisoma Qur'ani 10:10, maamkizi ya watu wa peponi itakuwa amani, manake salamu alaikum. Ukisoma Mathayo 20:17, Yesu anawaambia wanafunzi amani iwe kwenu, maana yake assalamu alaikum. Tudumishe amani katika nchi yetu. Amani tuliyokuwa nayo ndio mnaona tunaswali, tunachangisha sadaka, tunafanya mambo yetu. Amani ikivurugika hatutofanya kitu chochote. Na hiki tunakisimamia sisi waadhiri, tutakiongea kila siku. Achana mwingine ukizungumza amani utasikia yule kaisha lamba kapewa hela. Wewe amani mpaka upewe hela. Utasikia yule Mazinge kapewa hela. Wallahi wa billahi wa tallahi sijapewa hela na mtu yoyote, isipokuwa amani ndio inayotufanya tuwafikishieni maneno ya Allah. Amani ndio inayofanya tusujudu. Amani ndio inayofanya watu wanapita nje, wao wananunua hiki, hao wananunua hiki. Kwa amani hii tumuombe Allah atulindie nchi yetu. Wote semeni amin. Amani tulikuwa nayo ndio mnaona sisi tunafanya kazi. Kulikuwa na muda hapa, kulikuwa na muda, nyinyi Waislamu wote mnajua, kulikuwa na muda hapa ukiweka muhadhara tu ukianza aya aya, najaribu najaribu, unaikuta gari ya polisi iko pale, wanakuambia njoo ujaribie huku, njoo ujaribie huku. Mnafanya mchezo nyie. Lakini sasa alhamdulillah, amani ilikuwa, Wakristo wanahubiri, Waislamu wanahubiri. Amani hiyo tunafikisha ujumbe sisi ndani na nje. Mnataka tushukuru nini? Basi tuache kusema, tunasema amani ni matunda ya mdomo. Ukisoma katika Isaya, Mungu anasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani, amani unapokwenda, amani unapoamka, na amani unapolala. Ukitaka kujua uzuri wa amani nyumbani, wewe si umekuwa hapa, si umetoa sadaka hapa, nenda nyumbani mkute mkeo alafu amechafuka, uone kama hakuna amani, uone raha yake. Kukiwa na amani nyumbani, utulivu na kuwepo. Ikitokea amani, utulivu nyumbani, mtaa. Ukitoka kwenye mtaa, kata. Ukitoka kata, wilaya. Ukitoka wilaya, mkoa, taifa. Watu wanafanya vitu vyao, kila mtu mwenye biashara zake, mwenye kufanya ibada, kila mtu mwenye kufanya hivi. Kina Mazinge wanatangaza dini. Tuombeeni dua, Mwenyezi Mungu ajalie, na tuombe dua kwa pamoja, ili jambo linalokuja mwezi wa 10 lipite kwa amani na salama. Wote semeni amin. Imam, wallahi nashukuru sana, mmenithamini. Mimi si lolote si chochote, lakini mmenithamini kwa sababu mnajua kazi yangu ninayofanya, na nyinyi nakuombeni mnapolala niombeeni dua insha Allah nipate mwisho mwema. Sio mimi, sisi sote hapa tupate mwisho uliokuwa mwema. Tutamke kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟